Ya Watanzania wenzangu, habarini za leo. Naamini mko poa sana. Leo nataka tujadili kauli za alizowahi kuzizungumza Rais wa Marekani Donald Trump. Aliwahi kusema kama ifuatavyo, akasema, Waafrika ukiwapa silaha watauana wao kwa wao, ukiwapa fedha za msaada watazigombania. Wamepata uhuru lakini hawawezi kujitawala. Sasa nataka kwenye comment mtu aniambie, pale kwenye comment aniambie hizi kauli zilikuwa zina uongo au zina mashiko kutokana na hali tunayoiona kwenye taifa letu la Tanzania sasa hivi. Kuna vitu vinauma sana ambavyo nimeviona, uendeshaji wa kesi ulivyo, watu wanavyopigwa marungu, kanisa kwenda kufungiwa na vitu kama hivyo. Sasa hivi vitu vinaonyesha dhahiri kuna watu walioko nyuma ya rais ambao sio watu wema kabisa. Hii kitu ndio nairudia kila siku. Kuna watu wapo nyuma ya rais ambao sio wema kabisa. Yaani ni wanafiki. Unajua kujipendekeza kuna zao unafiki. Hawana upendo naye. Tena nahisi kuna na kaukabila kanaendelea. Ka huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika. Kanaendelea. Na wanako ndani ya CCM. Ndo maana wanafanya vitu vya ajabu kwa kuchafua jina la huyu mama. Huyu mama wakati anaingia alikuwa na vitu vyake ambavyo aliviongea vikaleta tumaini kwa Watanzania. Imekuwaje vimekatika ghafla? Maana yake kuna watu hawampendi halafu yuko nao. Ndio wanaweza wakashauri, leo tukafungie lile kanisa, leo tukamkamate yule, leo tukamkamate huyo. Wanamuonesha kwamba ni jambo jema, kumbe wanampeleka mlama. Yaani wana lengo lao kabisa kabisa. Hii kitu anaweza sasa hivi asikielewe kwa sababu anawaamini. Lakini kama ningepata chance ya kukaa naye mimi nikamuuliza, mama, kwenye hotuba nzima ya Gwajima kilichokukera wewe sana ni nini? Yaani kilichokukera kikakupasua moyo sana kwenye ile kauli, kwenye ile press nzima ya Gwajima ni nini? Kama atanijibu na kuniambia ni kwa sababu ya jina la mwanae kutajwa, nitamuuliza swali moja, kwa sababu kwenye hotuba yake aliwahi kusema kwamba kitu kinacholeta kelele zote hizi ni kifo kimoja tu cha Ali Kibao. Ina maana ndio kitu anachokijua yeye kwamba kilikuwa kikubwa kwenye taifa. Kwa hiyo naye tutamuuliza kitu kimoja. Unaifikiriaje familia ya Ali Kibao na maumivu aliyoyapata na ile kesi yake? Kimya imepotelea hapo. Kama wewe kwako issue imetajwa ni mfano tu, kwa Ali Kibao ambao alipotea kabisa inakuwaje? Kwa hiyo unakuja kugundua kuna watu wanamtengenezea fuse huyu mama za kuhakikisha wanamchafua mbele ya wananchi. Inawezekana mipasuko ya Chadema imeonekana kwa sababu ni chama tu cha upinzani, lakini hakuna kitu kibaya kama mpasuko wa kimya kimya ulioko ndani ya CCM. Mpasuko uliojaa unafiki na ushauri mbaya kwa rais. Unaenda kufunga kanisa la nini? Unaenda kuwavamia la nini? Watu tumezoea kabisa, tunawasikiaga watu wanasifu na kuabudu usiku na mikesha. Ni swala tulilolizoea. Leo kwa nini? Kwa sababu ya ile price. Unawatandika watu marungu, unamfunga mtu kwa kesi ambayo ukimwangalia tu yani wakili anavyoomba ule muda uongezeke, unamgundua kabisa wakili ana aibu. Wakili upande wa jamhuri, yani jinsi anavyoomba ukimwangalia usoni ile sura yake kabisa unaona ina aibu. Sasa kwa nini vitu vinafanyika kama hivi? Lakini lawama zote hizi haziendi kwa wale polisi, haziendi kwa wale akina nani, zinaenda kwa rais. Yaani dunia inamjua rais wetu ndo mchafu. Kumbe kuna mapuuzi hapa yanamshauri mama wa watu kumpeleka mlama. Viongozi mmekuwa na viburi mpaka mnatudharau. Kama wadada mmoja aliyetuita sisi Makenge. Siku zote kenge, nimweke sawa yule dada. Siku zote kenge hawezi akachagua kiongozi kutoka kwenye kundi la binadamu. Kenge wakitaka kufanya uchaguzi wa viongozi wao, lazima watamchagua kenge mwenzao. Na hii wanawaambia hata wazazi, unapokuwa unamwadhibu mtoto wako, usiwe unamchapa mtoto wako kwa kumwambia mbwa wewe, mbwa wewe, kwa sababu mbwa hajawahi kumzaa binadamu. Kama mwanao unamuona ni mbwa, maana yake mama yake pia wewe ni mbwa. Sasa sisi kenge, kuna makenge tuliyachagua yako madarakani. Kwa hiyo mnavyokuwa mnatuita sisi kenge, jueni mlichaguliwa na akina nani. Hamwezi kuwa mlichaguliwa na binadamu wakati binadamu mnawaita kenge. Na nyewe tutawaita kenge kwa sababu jogoo, I mean vifaranga hawakuanza kunya wanapolala mpaka jogoo alivyoanza. Hafu mnakuja kukamata watu mtandaoni eti ni wachochezi, ni wachochezi. Unajua nyie ndio wachochezi. Nyie ndio wachochezi wa machafuko, kwa sababu mtu ambaye ni mkimya siku akikata kamba, yaani kuna zile sumu, nitolee mfano wa sumu. Ukiwa unampandikiza mtu sumu kidogo kidogo, kila siku unampa sumu kidogo kidogo ya kumuua taratibu, ile sumu siku ikichechamaa hautakuwa na maziwa ya kuiondoa. Ndio kitu mnachokifanya sasa hivi. Nenda kawagonge rungu wale, kapige, watafanya nini? Majeshi ya kwetu. Hivi kati ya watu milioni 63 wanajeshi ni wangapi mle? Kwenye kundi la watu milioni 63 polisi ni wangapi mle? Mwa mnajitafakari. Kuna siku yatazuka mambo ambayo hamkuyategemea. Jamani, sisi tunaoongeaga huku mitandaoni ndio tunaonekana wachochezi, lakini wachochezi ni nyie mnaofanya mawazo ya sijui ni yaiteje. Mna mawazo ambayo yani hayafai kabisa kwa elimu zenu, hayafai kwa umri wenu. Mnafungua vikesikesi vya kijinga visivyokuwa na mantiki. Anakamatwa huyu, amefuatwa huyu. Haya, fikiria, nilikuwa naangalia zile clip pale. Magari ya polisi yamepaki pale kanisani kwa Gwajima, watu wanaimba watekaji tumewaona. Mnaendaje kukamata watu usiku ambao wanasifu na kuabudu? Kulikuwa na bunduki mle kanisani. Kulikuwa kuna jambazi mle kanisani. Jitafakarini sana. Jitafakarini sana. Kama ndio mmepanga mle ndani ya CCM kikundi cha watu fulani, muhakikishe huyu mama mnampotezea urais, mwambieni kabisa live tu ajue. Sio mjifanye wanafiki eti mnamsaidia. Yaani inawezekana kuna vitu mnavifanya ili huyu mama akose urais afu baadaye mcheke pembeni. Wanafiki wakubwa nyie. Mngekuwa mnampenda mama mngemshauri vizuri.